Jeshi la POLISI nchini limesema kuwa tangu Juni 22, 2024, kupitia baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii kulionekana tangazo linalosambazwa lenye kichwa cha habari kilichosomeka "Kufunga biashara zetu". Akitoa taarifa hiyo leo jijini Arusha, msemaji wa jeshi la POLISI nchini, naibu kamishna wa POLISI DCP David Misime, amesema tangazo hilo lina ujumbe unaosema wafanyabiashara wote wa viunga vya Kariakoo mnatakiwa kufunga biashara zenu zote ikiwemo maduka yenu, ofisi zenu na chochote unachokifanya kuanzia Jumatatu ya Juni 24, 2024 bila ukomo hadi pale changamoto zote za kibiashara zitakapoweza kutatuliwa. DCP Misime amesema kuwa mbali na tangazo hilo kutojulikana limetolewa na nani, amebainisha kwamba limeenda mbali zaidi hadi kukiuka sheria za nchi kwa kutangaza vitisho kuwa wafanyabiashara watakaokaidi agizo hilo ambalo lilisema kuwa mshale wa jicho utakuwa haki yake. Ameendelea kusema kuwa uongozi wa umoja wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameeleza kwamba tangazo hilo halijatoka kwao na hata uongozi wa ngazi za taifa hawajathibitisha tangazo hilo kutoka kwao. Vilevile amesema jeshi la POLISI nchini linapenda kuwahakikishia wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla ambao wanafanya shughuli zao za biashara na kupata mahitaji katika soko hilo, ulinzi utaimarishwa ipasavyo katika maeneo yote, na huku likibainisha kwamba wakati waliokula njama kuandaa na kusambaza tangazo hilo wanatafutwa. Jeshi la POLISI nchini limewaomba wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida bila hofu. Pia msemaji wa jeshi hilo amesema jeshi la POLISI linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye changamoto zenye kuhitaji utatuzi afuate utaratibu wa kuzifikisha kwenye mamlaka husika ili zifanyiwe kazi na sio kuvunja sheria kwa kutoa vitisho na kulazimisha wengine kutekeleza au kufanya yale ambayo hawakubaliani na waliotoa agizo hilo. Jina langu ni Amina Rashidi.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.